Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na T au Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu tukisema T peke yake watu watasema kwamba labda ni Tiffah. Tupo na Tanasha Donna Oketch. Kama kawaida tunafahamu Asiva anatamba na ngoma yake inaenda kwa jina la Mood, ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Jana nimeweza kuona aliweza kuposti Insta story, Audiomack imetembea sana, ilikuwa kama vile 104,000 hivi, kitu kama vile. Unaona sasa Audiomack imetembea kule Steam, watu wana Steam sana. Tunakumbuka juzi kati aliweza kusema kwamba wewe kama ni shabiki yangu kabisa unanipenda, basi nenda ka stream. Sio YouTube tu peke yake, basi na hadi sehemu zingine kwenye platform zingine zote, Deezer, Apple Music, wapi, Spotify, everywhere, nenda uka stream, ukafanya nini na uka download, uweze kumwezesha apate pesa, kwa sababu nyie ndo wateja wake. Kama wewe kweli unamappreciate, unampenda Tanasha Donna Oketch, fanya hivyo ili mambo yaweze kwenda bull bull, aweze kupata pesa pia kupitia muziki wake. Muziki unalipa endapo wateja mtakuwa na waelewa. Unajua zile kama wateja atakachokuwa anawaambia msanii wenu mkamsupport, itakuwa ni nzuri zaidi, nzuri nzuri zaidi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye story ameweza kuposti video tofauti tofauti, mara anakula, yuko na rafiki zake akina Jocelyn Montenegro, wakiwa na wanacheza na vaibika vitu kama vile, afu akawa anaongeongea hapo vitu mambo machache machache. Hebu tuangalie kwanza videos alafu tuone alikuja akasema nini pia hapa kwenye wall yake.
So we are going to try hot pot for the first time, thanks to Madam Lena here, who's been talking about this for the longest time. So let's see what this is all about, you know? So what, we have to boil it ourselves or what? Okay, they're going to do it for us. Here we are. Here's all the boil. I'm really curious to see how all this is going to turn out. Oh, and this chopstick. So here we are. We got so much food. I had no idea it's going to be this much. There's a whole lot going on. We've got prawns, noodles, rice, broccoli. We're going to dig in and start boiling. Boil, boil, boil. So we're done. That was really nice. I did not expect any of this, to be honest, but I'm glad Lena brought us here. Great food, great flavors. Scale of 1 to 10, I'm going to give it a strong 8. What about you?
I'm going to give it a 8.5.
Okay.
Because I've really been craving this, you know? Yeah.
So we are going to try hot pot for the first time, thanks to Madam Lena here, who's been talking about this for the longest time. So let's see what this is all about, you know?
Kwa hiyo tutaangalia hizo video hapa. Pia akaja akasema kwamba jamani, mnataka video baada ya kupost picha moja safi kabisa kapendeza mlembo, na akasema kwamba jamani, mnataka video kwa sababu mpaka sasa hivi ni audio tu ambayo imeshatoka. Sasa nauliza mnataka na video kwa sababu mkishasema tu yes, anadropisha. Anaweza akasema kwamba nataka comment 10,000, baada ya hapa naachia video. Kwa hapa nauliza jamani, mnataka video au vipi? Au umesharidhika tu tutembee kwanza na audio? Waache tuendelee ku streams waendelee tu ku streams wa upate mapesa, kwa sababu kama Audiomack imefikisha 100,000 na pointi, ujue inafanya vizuri sana. Hatujui kwenye Apple Music hata kama ni 30,000 au 15,000 kwenye Spotify, Deezer, wapi everywhere, itakuwa ni mzuri zaidi, maana unaweza kupata vipesa. Unasema kwamba shemeji yangu kapendeza jamani, Tanasha Donna Oketch mzuri. Unasema kwamba high quality. Unasema kwamba yes, sema yes please, tunataka video. Unasema kwamba only fashion for life. Unasema go easy mama Tanasha. Unasema kwamba mood. Unasema kwamba naiona ile. Unasema kwamba Wazee wa kuzoom wanakuambia anaiona ile kwa sababu amekaa kidogo, lakini akifikia mpaka point ya kuipost ameshaikagua mara 37 mara 200 hivyo, ameshaangalia kwamba hii ngoma hivi anaweza kazoom watu akaniona. Kwa sababu kuna mtaalamu hapa anaitwa Captain, kazi yake ni kuzoom kuangalia kama mtoto kakaa vibaya, lakini hapa Tanasha angempiga na kitu kizito, maana amemficha. Unasema kwamba hivi Tanasha, unafikiri ukicomment, I mean ukireply comment yangu one day utapungiwa na kitu gani? No, basi hata siku moja unijibu Tanasha, mimi nakupenda sana, shabiki yako. Ya mashabiki hao ndio wanawafanya muendelee kuwepo. Kwa siku moja moja sio mbaya. Ukiona hapo aga mara nyingine anakuja comment kwangu, unamjibu tu naye ajisikie da, Tanasha anajali wateja wake, Tanasha anajali watu wake, kitu kama vile. Ni kitu kidogo sana cha yani mtu anakuambia nakupenda, kwambia nakupenda pia, yeye akafarijika sana, lakini wewe hakitakupungukia, hutopungukiwa chochote, ila utajiongezea thamani ya kujiweka karibu na mashabiki zako. Kwa hiyo hapa shabiki anasema kwamba hivi siku moja tu ukicomment kwenye nikicomment afu ka reply utapungukiwa nini Tanasha? Fanya hivyo, mimi nakupenda sana. Unasema kwamba my favorite artist keep going, TD au Tanasha Donna. Unasema kwamba sex lady Tanasha, very beautiful women. Unasema kwamba I love Hungry Lions. I understand what I mean. Kama umeelewa nilichokiongea basi piga makofi, okay? Unasema kwamba umemwona Mondi jinsi alivyokonda. Tumemwona Mondi jinsi alivyokonda. Unasema kwamba wapo mbona kama Tanasha mkali sana au jamani. Wanasema kwamba bado najiwazia tu hivi nyote mna vitanda matangazo. Wanasema kwamba Mondi atakurudia tu dia, usijali hata kama usipokaa hivyo. Wanasema kwamba oya aisee, wewe bonge la dua aisee, uko vizuri sana, wewe ni cute. Wanasema kwamba drop it, tunahitaji new video mama, endelea kutunyosha. Wanasema we wallahi, rudia tu Dangote, maana unazidi kuwaka. Wanasema kwamba mdogo wangu mwambie Tanasha achane na mimi kabisa. Jamani, watu na mambo. Wanasema kwamba yes, video tunahitaji, tunataka video hata kama ni leo. Wanasema kwamba hivi Tanasha, wewe hujijui kama ni mzuri, na kwa nini mpaka sasa hivi hauna mwanaume anayeeleweka? Tuambie basi sisi mashabiki zako, nini kinachokufelisha kuwa na mwanaume? Ni maamuzi sometime. Unajua sio tu umetoka kwa mwanaume fulani hivi, umeachana na Diamond, si umeachana na nani, kwa hasira za haraka haraka mimi nimtafute mwanamke mwingine, mwanaume mwingine, si kama vile kumkomesha mtu fulani. Inakuwa sio ushikaji. Mwisho wa siku wewe ndio unapata madhara. Unafanya kitu kwa ajili ya kumuumiza mtu fulani, alafu mwisho wa siku unaenda unaangukia sehemu ambayo sio sahihi. Kwa inabidi utulie, utumie akili kutafuta mwanaume ambaye ni perfect kwako, ambaye ana sifa ambazo unazitaka, ambaye ni tofauti na yule mwanaume uliokuwa naye mwanzoni ukaachana naye, halafu kishafikia conclusion unasema kwamba yes, naweza nikamtangaza public kwa sababu huyu nimempata ambaye yuko tofauti na yule niliyokuwa naye mwanzoni aliyesababisha mpaka tukaachana. Kwa sababu kwa mfano labda ulikuwa na mwanamke wa kwanza, ulimpenda kwa sifa hii na hii na hii na hii, halafu mwisho wa siku akaja kubadilikia. Sasa kumbe hiki kilinidanganya, kumbe hakuwa hivyo. Kwa next time zile sifa za ulikuwa unazitaka mwanzoni inabidi ubadilishe, uzimodify, uongeze au upunguze baadhi ya vigezo ili uweze kupata mtu ambaye ni sahihi kwa upande wako. Nasema kwamba hata hazija yes. Nasema kwamba ehe, jamani, sasa yule mwehu amekuacha akitaka nini? Labda kuzini ni jamani, kama Diamond alimwacha akiwa anataka nini? Kwa sababu mwanamke mzuri kama huyu unamwachaje? Wanasema go easy mama, go easy. Wanasema kwamba only fashion for life. Wanasema yes please, tunakupenda sana. Wanasema kwamba for fashion for me. Wanasema kwamba Diamond atakurudia kwa hali hii kiukweli. Wanasema kwamba Miss Diamond asante mama. Wanasema kibonge cha sasa Donna, uko vizuri mama. Wanasema my person nayekupenda. Wanasema kwamba karibu nione. Wanasema kwamba katoto kasafi haka jamani, kamependeza sana, beautiful Tanasha Donna Oketch. Sasa Mondi alifeli wapi jamani? Da, ise wanaume wengine wanapata bahati lakini ndo hivyo. Sisi ambao tunatamani kuwa na wanawake wazuri kama huyu hatuwapati kabisa kwa sababu pesa pia hatuna. Unasema kwamba da, ise ni upuzi mkubwa sana, tena upuzi wa hali ya juu. Nasema kwamba no wonders Edgar Obare is okay, kwamba si ajabu kwa nini Ediga kila siku anakutukana kwa sababu wewe ni mbarikiwa, you're so blessed. Anasema kwamba Donna Ray, Tanasha Donna tunakupenda sana. Mmeona vile Wakenya ni mali safi. Tanzania njoni muone Tanasha anatuwakilisha vizuri sana. Wakenya wako proud sana na Tanasha Donna Oketch kwa sababu wakitolea tu mfano Tanasha mwangalie mzuri kama move on nini. Kuna warembo wengine jamani, ukitolea hata wengine jamani. Nasema beautiful mama, mama NJ house popping.
Unasema kwamba huyu mali safi kabisa tena ni wa moto. Tanasha, we love you so much. Unasema kwamba Donna are so gorgeous. Unasema kwamba this chick is so hot. Unasema kwamba huyu mtoto ni hatari, tutatuua mwaka huu. Tunakupenda lakini hivyo hivyo hata kama ukituua. Tunakupenda hivyo hivyo hata kama ukituua. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani, dondosha komenti kwa mtandao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe ili kupata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.